Assalamu alaikum mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu katika kipindi cha Siha na Maumbile. Siku na wakati mwingine tena tunakutana na ada yetu ni moja tu, kuhakikisha basi tunakuwa na yule ambaye anaweza kueleza juu ya namna mbalimbali za kujikinga na maradhi, tukiamini kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Leo tunazungumzia mada ambayo pia inaakisi kauli mbiu ya kipindi, kinga dhidi ya maradhi, na ambaye ataipeleka vyema basi ni ndugu yangu Twaibu Rashid au maarufu TR Msigwa, ambaye kwa hakika yeye anatoka katika kituo kile cha Healing Goods African Trust, na bila shaka uwepo wake tutakwenda kumaizi mengi katika mada ambayo nimekutambulisha kwayo. Mimi ni Hilal Magege kwa niaba ya mpiga picha Othman Abdul Karim Othman, karibu hadi tamati. Na mtazamaji, tayari ninaye mgeni wangu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana. Bila shaka tunafurahi uwepo wako katika studio za Mahaasin TV. Tunazungumzia kinga dhidi ya maradhi. Mbali na kumsalimia mtazamaji, tunapenda tufahamu tunapozungumzia kinga dhidi ya maradhi, hiki ni kitu gani? Karibu.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema na kupata nafasi hii adhimu ya kualikwa katika TV yetu mahiri inayotusaidia kutuelimisha na kutuongoza katika njia ambayo ni sahihi zaidi. Unapozungumzia kinga, tafsiri yake fupi ni Mungu alivyoumba mwili wa mwanadamu aliuwekea ulinzi stahiki. Yaani ni ulinzi uliokuwepo katika maumbile ya mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo mwili unavyovamiwa na kitu chochote kile, iwe mafua, iwe kitachokuwa, mwili unapata taarifa, na unapopata taarifa unatengeneza askari wanaokwenda kulinda au kupambana na kile kilichovamia katika mwili. Na hiyo ndo huitwa kinga, lakini wenzetu wanaweza wakaita antibody kwa maana ya lugha zingine ambazo zimezoeleka, lakini msingi wake na lugha yake fasaha ni kinga. Ni mfano wa serikali au ni mfano wa taasisi au ni mfano wa nyumba yenye ulinzi madhubuti. Kwa hiyo ikiwa na ulinzi madhubuti, tafsiri yake nyumba ina kinga madhubuti. Kwa hiyo kinga ile ndio ina wajibu ya kupambana na kila kinachotokea katika au kukabiliana na kilichovamia katika mwili na kufanya mwili uwe salama zaidi. Kwa hiyo kwa ufupi, kinga ni kitu kinachokuja kupambana na kilichoingia katika mwili wa mwanadamu na mwanadamu kubaki salama.
Bila shaka pia inawezekana kukawa basi kuna aina za kinga katika mwili wa mwanadamu, pengine kwa faida ya mtazamaji.
Hapa sasa kuna uelewa tofauti, na mnaweza mkasoma darasani mko 100, kila mtu akaelewa tofauti yake, lakini kinga ni kinga tu. Lakini inawezekana tukasema kuna kinga tofauti kwa sababu kinga inayokuja kwa ajili ya malaria sio inayokuja kwa ajili ya sukari, au sio inayokuja kwa ajili ya mtu kakatika au kakatwa au kajichana na wembe. Kinga ni tofauti. Yaani mwili unatoa kinga kutokana na taarifa. Na hapa ndio wanashindwa kuelewa watu wasiomwamini Mungu au wasiotaka kujua uwepo wa Mungu. Hapa ndo unaweza ukaamini kama kuna Mungu kutokana na mwili wa mwanadamu ulivyotengenezwa au ulivyoumbwa. Unajiendesha katika mahesabu maalum. Na kwa mfano nimekuja studio nikapata hali ya hewa tofauti. Mwili umeshajua na umeshatengeneza namna gani ya kupambana na kile kilichotokea. Hii ndio faida. Kwa unaweza kusema ziko aina kinga nyingi kwa sababu mwili unazalisha askari kutokana na tatizo lililokuja katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo kwa lugha hiyo si vibaya ukasema kuna kinga nyingi, lakini msingi wa mwili wa mwanadamu una kinga ambazo zinaweza zikaulinda mwili na ukabaki salama.
Kuna maradhi ambayo yanapatikana ambayo haya nasema bana, mara nyingi mwili hujitengeneza katika kukabiliana nayo dhidi ya kinga.
Labda rudia tena swali lako.
Maradhi yapo ambayo anasema visababishi au yanachochea uwepo wa kinga katika mwili wa mwanadamu.
Labda nilivyokufahamu sio, lakini ninachofikiri na ninachojua ni maradhi yoyote yale yatakayotokea, aidha ya kuambukizwa au yasiyokuambukizwa, mwili unatengeneza kinga. Kinachotokea kwa watafiti au wataalamu, wanajaribu kutafuta namna gani kuziimarisha kinga zile zilizotokea Ndio unaweza ukasema sasa kitu kingine cha kusababisha, kwa mfano labda malaria, kwa mfano virusi, kwa mfano magonjwa yote ya kuambukiza, gono na kadhalika. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kinachoweza kuingia, kwa hiyo unaweza ukakisaidia kuimarishia ile kinga yake iwe madhubuti ili iweze kupambana na kile kitu. Labda kama nitakuwa sikuelewa vibaya, nafikiri njia pekee kwa sasa ni hivyo.
Mwili huwa unatengeneza, wanasema inatengeneza kinga mwili wenyewe. Kuna na vichocheo maalumu au ni kitu gani?
Lazima iwe na vichocheo maalum kwa sababu kuna aina ya maradhi yanakuja kula kinga. Ni sawasawa na hasa mimi ni mtu ambaye nimesomeshwa sana na wataalamu wa vita. Wakati tunazungumza wanasema unaposikia adui anatumia silaha fulani kukushambulia, lazima utengeneze au utumie silaha kubwa zaidi ya ile ambayo tofauti na ile silaha ambayo anaitumia adui. Kwa hiyo unapovamiwa na kitu kinachokuja kushambulia kinga, lazima usaidie kuhakikisha mwili una kinga madhubuti zaidi. Yaani unausaidia mwili kuwa na kinga madhubuti ili kukabiliana na shambulio la yule adui ambaye alioingia katika kinga. Kwa hiyo lazima kuwe kuna vitu ambavyo vinaifanya kinga iwe imara ili kuweze kukabiliana na shambulio lililoingia katika mwili. Kwa hiyo lazima kuwe kuna vitu ambavyo vinakwenda kuimarisha mfumo wa kinga ili kinga iwe madhubuti. Na kila siku lazima ubuni kitu kipya. Na hata mifumo hii mingine ya kidunia, kwa mfano leo tutatumia labda mgobore, lakini dunia leo huwezi kwenda kupigana vita na kutumia mgobore. Lazima utafute silaha madhubuti kutokana na sayansi jinsi inavyokwenda, na lazima utumie silaha madhubuti kutokana na mazingira yanavyokwenda. Na mwili uko namna hiyo. Kwa mfano umepata shambulio la saratani fulani hivi, ukitarajia kinga yako yenyewe bila kuitafutia msaada madhubuti, unaweza ukapoteza maisha, kwa sababu mpaka umekuja kugundulika wewe na maradhi, tafsiri yako ile kinga yako imeshaishiwa nguvu au nguvu yake ni ndogo. Kwa lazima ubuni vitu aina mbili. Kitu cha kwanza kuimarisha ile kinga yako, lakini kitu cha pili kuidhibiti au kumdhibiti yule adui ambaye anakuja kukumaliza ili aweze kupungukiwa na mashambulizi, lakini vile vile huku wanakuja kutengeneza ukuta ili adui asiendelee kukamata. Kwa hiyo unayemtibu au unayemsaidia lazima uwe una uelewa mpana zaidi kujua hichi kinachomshambulia huyu ndugu yangu ni nini na tunakidhibiti vipi, na adui alishasambaratisha sehemu gani, alishaziharibu sehemu gani, na tunarudisha zile sehemu kwa namna gani na kwa haraka kwa kiwango gani, ili tuweze kuleta ushindi wa haraka na kuweza kumnusuru huyu mtu ili aweze kuendelea na maisha yake.
Unatumia mifano ambayo inawezekana pia mtazamaji wangu akaifahamu, kwa maana adui, lakini pia kwa maana ya pande mbili pinzani. Tunapozungumzia kinga, inaonekana ina thamani katika mwili wa binadamu. Kwani nikikosa kinga niko kwenye hatari ya mambo yapi?
Sio kitu chenye thamani, ni zaidi ya thamani, kwa sababu unapokosa kinga, tafsiri yake umekosa ulinzi, na unapokuwa una ulinzi, tafsiri yake wakati wote unaweza ukapoteza uhalisia katika safari ya maisha. Kwa hiyo msingi wa mwanadamu, msingi wa maisha ya mwanadamu ni kinga. Kama huna kinga, tafsiri yake huna maisha. Wakati wowote unaweza ukapoteza maisha, kwa sababu anaweza akaja hata mgambo au sungusungu kama zamani tulivyokuwa tunaita, akafanya tukio la ajabu kwako, kwa sababu hakuna kinachoweza kumdhibiti, kwa sababu defense nzuri haipo, ulinzi mzuri haupo. Kwa hiyo unapokuwa huna kinga, wakati wote maisha yako yako hatarini. Kwa hiyo sio kitu cha lazima tu, ni muhimu, na ndio maana watu hawalali kutafuta kinga. Unapotatua tatizo la mwanadamu kuna njia nyingi. Kuna njia ya kufanya operation, kwa maana ya kuondoa kilichoharibika na kuunganisha vilivyokuwa vizima, mtu akaendelea kuishi. Lakini tayari mtu huyu kutakuwa kuna alama ya kisu, kutakuwa katika safari ya maisha yake kuna kovu au kuna kitu ambacho kilikuwa hakipo, kilikuwepo sasa hakipo. Uhalisia na kitu kilichokuwa sio halisia ni vitu viwili tofauti. Hiyo ni njia moja ya kumtibu mtu. Lakini njia ya pili ni kuliondoa tatizo husika bila yule mtu kupata maradhi au madhara ya kuliondoa tatizo lile na kubaki akiwa kama alivyokuwa. Hiyo ni njia nyingine.
Nadhani kabla ya kumaliza kipindi nitatamani nizijue hizi njia, lakini yuko kwenye hatari gani zaidi mbali na kushambuliwa na maradhi?
Hatari ni wakati wote tunaweza tukampoteza, tunaweza tusiwe naye kwa sababu hana kinachomlinda. Kwa hiyo ni hatari kubwa zaidi katika safari ya maisha yake. Ni mtu ambaye wakati wote ndoto aliyokuwa nayo inaweza ikaanguka na ikapotea. Kwa hiyo yuko kwenye hatari mbaya, yani ni mtu ambaye ni sawasawa na mtu anaochezea shilingi kwenye shimo. Kwa hiyo wakati wote kama itakuwa si vizuri, inaweza shilingi ile ikaanguka. Kwa hiyo ikianguka, uwezo wa kuipata itakuwa hakuna tena. Kwa hiyo hiyo ni hatari kubwa sana. Kwa lugha nzuri tunaweza tukampoteza wakati wote.
Ni rahisi, kuna mtu ambaye huzaliwa na kuna mwingine kulingana na visababishi. Kuna mwingine yani vile alivyozaliwa tu tayari pengine kinga yake zimeshuka au kinga zake. Wana tofauti gani kwa uzoefu wako?
Mimi nafikiri mimi mwenyewe wakati nakwenda sehemu moja inaitwa Sigunga, nilikiri binafsi kuwa Mungu ni karimu sana. Kwa nini nilikiri? Nilikwenda wakati napanda mlima ule kwenda kwa mwalimu wangu kumtafuta huko alipo, kijana aliyokuwa ananipeleka alikuwa anaonesha yuko imara zaidi kuliko mimi. Na maisha niliyokuwa naishi mimi na maisha yalikuwa naishi yule kijana ni baina samai wal ardh, ni tofauti sana. Na wao wanakunywa maji kutoka kwenye pango, yani yanayomiminika kwenye mawe ndio wanakunywa. Mimi nimekwenda na maji yangu ambayo yako kwenye sildi, kwenye chupa, lakini afya yangu na afya yule mtu ni vitu viwili tofauti sana. Ana afya bora na yuko vizuri zaidi kuliko mimi ambaye nazingatia miko na taratibu za maisha ambayo nilikuwa naishi.
Nitakuja tumalizie hicho kisa ambacho naamini mtazamaji atapata.
Naam.
Na mtazamaji wa Siha na Maumbile, pumziko fupi kisha punde nitarejea. Salia nami nikiwa naye T.R Msigwa ambaye hakika anatufidisha juu ya kinga dhidi ya maradhi. Na sehemu ya pili ya Siha na Maumbile siku ya leo tunaangazia kinga dhidi ya maradhi, na niliye naye ni T.R Msigwa ambaye huyu anafahamika kutoka kituo cha Healing Goods African Trust ambao leo anatambaa juu ya mada yenye anwani kinga dhidi ya maradhi. Nilikukatisha pale kabla ya pumziko fupi, lakini ulikuwa unatupa katika pitapita yako huko. Tafadhali tuendelee.
Sasa nachokuja kujibu, unaweza ukapangiwa utaratibu, kwa lugha nyingine diet nzuri ya kufanya mwili uwe imara, lakini kuna mtu kaumbwa hakuna utaratibu wa diet. Chakula anachokula hakiendani na sifa alizokuwa nazo, lakini ukitizama afya yake ni bora zaidi kuliko wewe ambao unafanya utaratibu huo. Kwa hiyo wakati mimi nafanya research yangu ya maradhi haya sasa ambayo yana waumini wawili, waumini wanaosema yanawezekana, waumini wanaosema hayawezekani. Niliamua kukiri wazi kuwa Mwenyezi Mungu ndio mwenye, yani ndio tunahangaika tu, lakini Mwenyezi Mungu ndio kila kitu katika utaratibu wa maisha jinsi ulivyo. Na kila mtu Mungu kampa elimu ndogo sana. Kwa hiyo kwa mujibu wa wenzetu wale soma zaidi ya wengine, hasa husema ni mwili wa mwanadamu unatakiwa na kinga 1000 na kitu, kuanzia 400 kwenda 500, 600 hadi 1500.
Lakini mtu akiwa na kinga zaidi ya 300 kushuka chini, afya yake inakuwa si madhubuti kwa kuwa ulinzi wake umepungua. Lakini kuna mtu ambaye kinga zake ni ndogo, mazingira yake sio rafiki, chakula chake sio rafiki, lakini afya yake ni madhubuti kuliko maelezo ya kitu chochote. Kwa hiyo kuna vitu vingine Mungu anakudhihirishia katika unapofanya research kuwa yeye ni Mungu na nyie ni binadamu, na kila mtu amempa uelewa wa kiasi fulani katika jambo hilo la utafiti. Kwa hiyo kila siku unaweza ukaona kitu kipya na habari mpya katika safari ya maisha kutokana na tatizo husika jinsi lilivyo.
Inawezekana pia ukatupitisha japo kwa muhtasari, kwa maana ya nukta chache. Bila uchunguzi au research hupaswi kuzungumza. Unakiri hili neno?
Ni busara kuzungumza unachojua, kujua unachozungumza. Unapofanya tafiti, tafsiri yake, au unapotafuta jambo ili ulijue, utakuwa unazungumza kwa ufasaha zaidi, kwa sababu unazungumza kwa kile unachokijua. Lakini katika safari ya kile unachokijua kuna utakayoyaona, lazima uamini kabisa kuna uwepo wa Mungu katika safari hiyo.
Wapi tunakosea, kama mfano mtazamaji wangu hapa, katika kuathiri kinga zetu?
Unaweza ukasema kuna sehemu tunakosea. Mimi kwa itikadi yangu mimi huwa siamini wapi tunakosea. Naweza kusema bila hofu, hapa tumekosea na hapa tumekosea, lakini nimeshaona kuna mtu hakukosea lakini hayupo pale panapostahili kukosea. Kwa hiyo naamini mtu anapofika hatua fulani ni uwezo wa Mungu, lakini kwa mujibu wa dunia jinsi ilivyo, haikubaliki kusema hivyo, kwa sababu kuna watu hawatokuelewa. Kwa sababu kwa mfano mtu umeamka asubuhi, badala ya kunywa maji ukanywa gongo. Sawa, gongo haina faida katika mwili wa mwanadamu, maji yana faida katika mwili wa mwanadamu. Kwa lugha ya kidunia, ulipokosea wewe ni kwenda kunywa gongo, kwa sababu ni kitu ambacho hakina faida. Lakini cha ajabu, unaweza kumkuta mtu aliyokosea yuko madhubuti kuliko uliopatia.
Hii inahalalisha mtu kunywa gongo, kwa mfano uliotoa.
Na ingependa wasikilizaji wanifahamu vizuri. Mfano huu haumaanishi mtu kunywa gongo au ni busara mtu kunywa gongo. Pombe ni kitu ambacho kinaleta madhara makubwa sana katika safari ya afya. Nimeutoa mfano huu kama kuonesha unaweza kuna vitu ukavifanya ambavyo haviko sawa, lakini bado ukawa sawa. Na hapo ndo naposema katika safari ya tafiti au katika safari ya maisha kuna vitu unakutana navyo unajua kabisa hapa ni Mungu, si taaluma, si dunia.
Mfano katika lugha nyingi ambazo zinatumika na wataalamu wa afya katika kada zote, wengi husema bana, umekuja sawa kwa mtaalamu, lakini umekuja katika hatua za mwisho. Si kwamba tunakosea.
Mimi binafsi sikubaliani na hilo. Sikubaliani na hilo. Kwa sababu kwa yale niliyoyaona mimi sikubaliani na hilo. Inawezekana na silipingi hilo. Unaweza ukaenda hospitali tayari kinga zako zimekwisha. Sawa? Maradhi yanouvamia mwili yako 90%. Kwa hiyo wakati wote kwa mujibu wa sayansi au kwa mujibu wa taratibu zetu za kitibabu zinaonyesha wakati wote hili taa linazimika. Sawa, tutasema umekuja muda umeshapita. Kwa hiyo tutajitahidi tu, lakini uhakika wa kupona haupo. Lakini kwa niliyoona mimi nasema hii kitu haiwezekani. Kuna mtu anakuja, unaona kabisa huyu kesho au saa 8 hawezi kufika, lakini kesho unamkuta yuko mzima. Unajiuliza ni nini imefanya afike hapa, unakosa jawabu.
Kuna mtu kutofuatilia kwa maana ya umakini. Mfano kipindi cha Siha kinalenga mtu apate elimu ya awali.
Kutokuwa na umakini haiwezi ikawa ni sababu ya mtu kutokuimarisha au kushusha kinga yake.
Labda hata msikilizaji anielewe vizuri, kuna mgongano wa uelewa kidogo. Safari ya maisha ni pale unapozaliwa na mwisho wa maisha ni pale unapofariki. Haya unaokutana nayo hapa katikati, haya ndiyo maisha. Aidha umepatia, aidha umekosea. Haya ndio maisha. Mtu anaweza, tuchukulie mfano, Mungu kasema wewe usizini. Wewe ukaona kwa nini bwana? Ukaenda kuzini. Si ndio? Ulipoenda kuzini ukapata maambukizi ya ugonjwa wote ule. Tafsiri yake kutokuwa umakini kwa kupata taarifa kuwa unachokwenda kufanya sio kizuri na umepata maambukizi. Ni haukuwa makini katika safari ya maisha. Tunaweza tukakuhukumu hivyo. Lakini mimi binafsi nimeletewa kesi ya mtu ambaye yeye ni mwanamke, mume wake ni mlevi, ni mwanajeshi. Kila anapokuja nyumbani anakuja amelewa, na kitu cha kwanza ni kuanzisha ugomvi na kumaliza ugomvi wake kwa kumpiga mkewe. Kwa imekuwa desturi hiyo mpaka mwanamke ikafikia sehemu akawa amechoka yale. Alipokwenda kwa rafiki yake kumhadisia, rafiki yake akamwambia usio na wasiwasi, twende nikupeleke kwa mganga, kuna mganga mmoja kiboko sana atakutulizia ndoa yako. Mwanamke kwa dhiki aliyoipata akaamua kwenda kwa yule mganga. Yule mganga alikuwa hana nidhamu, hana adabu. Akajikuta amemwambia ili ukatulize ndoa yako kuna dawa lazima nikutane na mimi na wewe. Mwanamke kwa dhiki aliyokuwa nayo akakutana naye. Alipokutana na yule mtu kurudi nyumbani, kumbe yule mganga alikuwa kishaathirika, akamwambukiza yule mama. Kurudi kwa mumewe akakutana naye. Mumewe akawa ameambukizwa gono. Akawa amelipata wapi? Mimi na uhuni wangu, lakini sijawahi kwenda nje ya ndoa yangu. Akamchukua mkewe akaenda kupima. Kupima, mke akakuta amepata HIV, mume amepata gono. Akatibiwa gono akapona, mke akabaki na HIV. Sasa katika kuhangaika ili analinusuruaje sasa madhara aliyoyapata, akakutana na mimi, akaanza kunipa hii story. Sasa njia aliyotumia sio makini, sio sahihi. Kwa nini kule ameambukizwa? Kwa nini huku hakuambukizwa? Na njia zilizotumika sio makini. Ndio maana nilisema katika mazungumzo yangu, katika safari ya maisha lazima ukubali kama Mungu yupo. Yaani kuna vitu ambavyo unakutana navyo, akili yako ya shule, ya kuzaliwa na kila kitu haifanyi kazi. Kwa hiyo hapa ni nafasi ya Mungu katika safari ya maisha. Kwa hiyo kutokuwa makini kuna madhara yake na kuna hatari yake kubwa, na kuwa makini kuna faida yake na faida yake kubwa zaidi, lakini yote kwa yote lazima muache nafasi ya Mungu. Kwa sisi watu ambao tumedumu kwenye research zaidi ya miaka 20, tunaoyaona, kuna wakati mwingine unatua tu kalamu chini unamshukuru Mungu.
Naam, ukitembea pia utaona mengi. Nini afanye mtazamaji kama sehemu ya ushauri?
Ya ushauri kwanza, amweke Mungu mbele katika safari yake ya maisha. Pili, awe anajua anachofanya na anafanya anachojua katika safari yake ya maisha. Hii itamsaidia zaidi.
Kwa maana kuna mbinu nyingine ambazo anaweza akatumia.
Mbinu, hakuna mbinu zaidi kwa mtazamo wangu mimi zaidi ya kumweka Mungu mbele na kuhofu, yani hofu ya Mungu itawale katika safari ya maisha yake, itaweza kumsaidia zaidi. Lakini kuna maelezo mengi, kuna miongozo mingi, lakini hii yote iwe chini ya kama Mungu yupo zaidi kuliko miongozo yote chini.
Wakati mwingine wanaojua pia hutumia gharama za juu, kwa maana hata kumfikia mtaalamu na mazingira kama haya. Wewe unamwambiaje mtu wa namna hii? Kuna mtu hujua, lakini ili mimi nimfikie, kwa maana mtu wa kawaida natumia gharama kubwa ili kumpata.
Ndio dunia ilivyo, Ndio dunia ilivyo. Kuna mtu unaweza ukamuona shilingi 2000, kuna mtu ukamuona 10,000, kuna mtu ukamuona 100,000, kuna mtu utamuona bure. Inategemea mazingira na wakati na sehemu husika katika lile unaloendelea kulifanya. Kwa hiyo ni kutumia njia sahihi na kumtanguliza Mungu mbele ili uweze kumfikia unataka kumfikia katika safari ya maisha.
Unaamini kwamba inawezekana kabisa mtu kinga yake ikawa chini na ikisha akabadilika kutoka labda katika hali ya udumavu na kuwa imara?
Zaidi ya 100% kwa uwezo wa Mungu, kama anataka Mungu mtu huyu aendelee kuishi na awe historia, inawezekana na tunaona wengi.
Ipo hiyo. Na katika kazi zako ushakutana nayo
Kazi yangu nimekutana na miujiza mingi sana. Wakati niko Ifakara na wakati niko Ulanga Mahenge nimeona vitu viwili.
miujiza kwa maana ipi?
Kwa maana kuna mtu ambaye alikuwa katika chumba mahututi anapumulia msaada wa mashine. Walipopata taarifa zetu, tatizo la moyo, kuna maji, madaktari waliona njia pekee ni kutoboa mgongo, kunyonya yale maji ili mtu yule apate nafuu. Lakini mtoto wake akasema hebu tumtafute T.R. Msigwa. Nilipotafutwa mimi nikasema hapana, mtu huyu kama uhai wake upo tujaribu kutumia uji mwembamba ili aweze tupenyeze dawa mle iendelee kuyakausha maji yale pasipo kutoboa. Lakini baada ya yule mtu kufuata utaratibu ule, na nilikwenda mimi Ifakara, mama yule akanizawadia shamba la heka moja ya mpunga, na tukarekodi kipindi chake na tukakipandisha YouTube. Sasa hivi ana miaka 5, inakuwa ni historia na hali dawa yote isipokuwa paka apate ushauri kutoka kwa T.R. Msigwa. Kwa hiyo wakati wake ulikuwa bado, mimi ilikuwa kama sababu ya kumsaidia. Hilo moja ambayo nimeliona. Pili, nimemuona mama ambaye ni albino. Alikwenda halmashauri ya mji pale Ulanga Mahenge kuomba msaada. Alikuwa anavuja damu tu. Ana kansa, Muhimbili wamechoma, imeshindikana. Kwa hiyo nikaombwa mimi na halmashauri ya mji, bwana tunaomba msaada wako, msaidie mama huyu. Basi nikaelekeza maelekezo. Mungu alitaka mimi sababu yule mtu kupona. Mpaka leo aliposikia nimekwenda Ulanga Mahenge kusanya maoni, maskini ya Mungu katoka kilomita 10 kuniletea matango na nini hizi embe na matango, na akakubali kutoa maelezo yake, tukamrekodi na tumempandisha kwenye YouTube. Kwa hiyo na watu wengi ambao walikuwa wameshakata tamaa katika safari ya maisha. Na sio hilo tu, nimekutana na mtoto mmoja Morogoro ambao ndio ushuhuda ambao nafikiri hata kwenye TV yenu utaruka. Mtoto yule alikuwa hasemi wala hafanyi chochote. Wazazi wake wamempeleka paka kwenye mitume wote ya kumwombea, imeshindikana. Lakini wakanisikia mimi, wakabishana. Mme anasema tukalime, mtoto hawezi kufanya chochote. Mke anasema lazima tuende kwa Msigwa. Kwa hiyo imefikia sehemu mke akaamua kuuza mboga za majani kichwani ili kuja kutafuta utaratibu wa kuniona. Nikamsaidia. Leo mtoto anacheza, na mimi nilivyokwenda Morogoro safari hii nimeenda kumuona, kapiga picha na mimi, tumechukua video, kaeleza, majirani wameeleza. Mungu alitaka niwe sababu ya yule mtoto kupona. Kwa hiyo inawezekana, lakini si taaluma tu. Tukisema ni taaluma tu, kwa jinsi niliyoyaona sikubaliani nayo.
Nikushukuru kwa nafasi ambayo umetupatia siku ya leo, na tunaamini tutakuwa nawe katika vipindi vingine.
Asante sana.